Plea bargaining sio kitu kigeni kwamba kimekuja Tanzania kigeni, ni kitu kipo kwenye sheria zote, sheria za common law. Common law maana yake ni sheria ambazo zinatokana na Uingereza. Sisi tuliokuwa tu makoloni ya Uingereza, wote tulirithi sheria za Uingereza. Kwa plea bargaining ilikuwepo toka zamani. Sisi kwetu tu tumeichukua hivi karibuni, lakini tukaichukua kwa ubaya kidogo. Kwa hiyo katika kuichukua kwa ubaya ilikuwa kama vile ni kuwakomesha watu na ilikuwa kama ni fundraising, ni sehemu ya kupata pesa. Kwa hiyo ilitumika vibaya plea bargaining. Lakini bahati mbaya tena pesa zilizochukuliwa pia hazijulikani ziko wapi. Mheshimiwa Rais mwenyewe analalamika ziko wapi, hajui zilipo. La kumbuka hata CAG, kwa sababu mdhibiti mkuu wa serikali naye aliiweka kama finding yake kwamba ni hela ambazo hazipo, hazina supporting document. Kwa hiyo kuna changamoto. Kwa hiyo hiyo sheria pia inatakiwa ipitiwe upya, isiwe sheria ya kutaka kukomoana, iwe sheria kweli ya kutaka suluhu kwa mtu ambaye anaona kwamba hataki kuendelea sana na kesi, anakiri kosa, anapewa adhabu ambayo ni less, ambayo ni ya chini kidogo, ili aweze kutumikia kifungo chake, kama ni adhabu yake, kama ni fine analipa, afu anaendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo kuna changamoto, lakini specifically kwenye zile hela mimi napendekeza kwamba mapendekezo ya CAG yachukuliwe kwa uzito, upelelezi ufanyike, walioonekana wamepoteza hizo pesa wachukuliwe hatua, kwa sababu kwa kweli haiwezekani hela hazijulikani ziko wapi na hawampi Mheshimiwa Rais majibu ya kutosha kwamba ziko wapi. Kwa hiyo ina maana zitakuwa zimekwenda mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo wote wanaohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Nukta TV,